Haleluya. Watu wa Mungu, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa elimu ambayo mwanzo sikuipata, sikuwa nayo. Mwanzo nilijua mwanamke au binti ni kusubiri kuolewa, yaani kukaa kusubiri subiri kuolewa, nisijue kwamba ili usubiri kuolewa utakutana sasa na anayesubiri kuoa. Yaani wewe unasubiri kuolewa, upo tu, hakuna unachokifanya, na yupo mwingine naye pia anasubiri kuoa, yaani naye hakuna anachokifanya, anasubiri tu kuoa basi. Kuwaje? Sasa hizi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ambayo nimeipata kwamba mwanamke ni kazi. Mwanamke sio kujilemba, mwanamke sio urembo, mwanamke sio kusuka nywele, mwanamke sio urembo, mwanamke sio kujipodoa na kuvalia vinguo vya aibu aibu. Mwanamke ni kazi, mwanamke anasifiwa kwa kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hivi nilivyo sasa. Hata wakati fulani nilivyosema kwamba anabaki kijana atakayekuja kunioa sana basi nikija kuolewa. Na hizi namna hizi zilikuwemo hizi au zimo za kwamba kama ni uwezo wa kufanya kazi yoyote. Hilo namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sana sana. Sasa nitumie wakati huu kuambia wanawake kwamba kuishi bila buzi inawezekana, alafu kuishi mwenyewe na mambo yako yakaenda inawezekana. Hapa nipo kung'olea magugu yameota humu kwenye maharage kama mnavyoyaona, ingawa kidogo nimechelewa, lakini yaani nusu shai kuliko shai kamili, mambo yalikuwa mengi kidogo. Kwa hiyo humu kwenye maharage nimechelewa kung'olea. Nang'olea hapa, nikimaliza nang'olea humu kwenye matembele. Maisha inawezekana popote, na sijachukua video. Yaani unaweza kuona natumia mkono wa kushoto, wa kulia kidogo haujisikii vizuri sana, na namna fulani ambayo hauna nguvu sana. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa mwanzo nilikuwa siwezi, yani hapa ndo unalala na mvua imenyesha, kuna tope na hivi kuna wadudu wadudu. Ni muda wa kulala, kutembea tembea barabarani, kupita pita. Lakini baada ya kujua kwamba mwanamke anasifiwa kwa kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana sana sana. Kama nilivyosema kwamba sio kwamba natumia mkono wa kushoto kwa sababu napenda, hapana. Sipendi kutumia mkono wa kushoto na sio kawaida yangu, kwa sababu mkono wa kulia una maumivu kidogo, hauko sawa kivile. Lakini hata wa kushoto unafanya kazi tu. Na ninachomshukuru Mungu ni kwa sababu wokovu unatupa, yaani unatupa kujikubali kwa kidogo unachokuwa nacho. Unakuwa na kidogo lakini unakuwa unajikubali sana kuliko, yani kuliko kuwa bora ule chako cha jasho lako, yani uwe na hela ndogo za kwako kuliko kuwa na nyingi za watu. Sasa kama hivi hapa ni saa 12 kuelekea saa 1 jioni. Hapa nafanya haraka haraka kidogo ili ning'ole ng'ole kidogo kabla giza halijaja. Alafu baada ya hapo niingie kwenye maombi. Na kama leo ni Ijumaa ya mkesha, tunakuwa na mengi ya kuelekezana kwenye mkesha humo, kwa kuhimizana kuomba. Na kabla ya kuomba tunakumbushana sana kutenda mema na kuzuiana kutenda mabaya. Yaani lile jambo ambalo hutaki kufanyiwa basi nao usimfanyie mwingine. Kama haya hapa ni matembele. Ukiona fungu moja la mboga sokoni 200 inauma, na mpaka ununue mboga ya kutosha utakuta umenunua mafungu matatu 500. Muda mwingine uyaamini yale mafungu yenyewe ulionunua, hujui waliolima walikuwa, muda mwingine unaanza kuwaza, hivi waliolima walikuwa wanamwagilia maji masafi kweli? Ah, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unaweza kufanya, yaani ulikuwa unaweza kuandaa ya kwako kabisa. Sasa mimi sikuwa hivi. Sikuwa hivi ni kwa sababu ya injili ambazo, ni kwa sababu ya injili ambayo nimejifunza kwa mtu wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa.
Na ndio maana tunampenda sana, kwa sababu sisi kama mfano kama mimi nikuja kanisani nikiwa najua kwamba pale kanisani nikipata mchumba pale nadhani mambo yatakuwa vizuri. Sasa ilikuwa vice versa bwana, nimefika badala ya kumpata mchumba kama ambavyo nilitazamia, basi nimempata Mungu ambaye amebadilisha ufahamu, mawazo, hisia, namna za kutenda, namna za kufikiri. Namshukuru Mungu sana. Nikiwa nasema hivyo, nikwambie mwanamke kwamba bora ule hela ndogo iliyo yako, yani ule uwe na hela ndogo ila hela halali kwako, na sio uwe na hela nyingi ambazo umejiweka hatiani. Unakutana na mtu anakupa kitu, asante kaka, asante kaka, yani Mungu amekutuma, afu yani Mungu amekutuma, sio kumbe sio Mungu amemtuma, ameona una shida, kuna kitu hakiko sawa akakupa. Na unashukuru, unapokea tu. Cha mwanaume akiliwi. Oho. Mabinti, jueni naandikeni hilo kwenye ufahamu, mtanikumbuka. Cha mwanaume akiendi bure. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana ninavyoongea hivi. Wapo watu ndani na nje ya Tanzania wanakuwa na mengi ya kujifunza, na lengo langu sio wajifunze watu 20, hapana. Akijifunza mtu mmoja tu inatosha. Mtu mmoja, kwa sababu mtu mmoja anaweza kusababisha uovu dunia nzima ukasambaa. Na najua mengi ambayo yanaendelea nilikuwa ni wazo la mtu, yani hakuna kitu ambacho kinatoka tu from nowhere, linakuwa ni wazo la mtu, baadaye naliingiza kwenye vitendo mpaka inakuja kuwafikia watu wengine. Haijalishi ni baya au ni zuri, lakini ni wazo la mtu. Kwa hiyo nachokijua ni kwamba jema tunaiga kwa mtu na baya tunaiga kwa mtu. Sasa nisije nikapotea mada yangu, nipo na wanawake, kina dada. Bora ule hela ndogo iliyo halali ambayo umeipata kwa jasho lako kuliko kuwa na hela nyingi zisizo halali kwako. Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hivi nilivyo. Naona vyema sana na ninaona fahari kumwambia mwingine awe kama mimi. Nimetaka nionyeshe kwamba kuna binti anaweza akaishi bila mume na mambo yakaenda na bila kuchuna buzi, yani kwa hela zako, kwa kichache unachokipata kikatosha. Unajua wanawake sio kwamba hawapati hela, ila sasa hela ukizipata, umepata 10,000 au umepata 20,000, hujasuka nywele za kisasa, hujapaka kucha, mara hujashona nguo ya fasheni ambayo umeiona. Sasa unajiuliza mengine ya nini hayo? Kwa hiyo ukijifunza pia, ukitafuta hela za jasho lako utakuwa pia makini kwenye matumizi, kwa sababu unajua kama leo ambavyo nimepata shida au pengine kama hivi nimefanya kazi kweli hela nimepata, lakini ilikuwa ya shida kuipata, kazi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo utakuwa makini sana kuitunza ile hela, tofauti na hela ya kupewa. Hela ya kupewa au una jasho nayo, najua leo nimepewa na Juma, kesho nitapewa na Hamisi, alafu kesho kutwa nitaenda kwa Shadrack. Shadrack tukichokana nitaenda kwa Elisha. Elisha akinizingua naenda kwa Danieli. Huo ni mwili wako mtu wa Mungu, huo ni mwili, sio yani. Mimi namshukuru Mungu sana kwa hata kwa kusema kwamba mimi ni wa Bwana, wakati huo mwili wangu ukiwa ni msafi. Yani narudia tena, nasema hivi, naona vyema sana kusema mimi ni wa Bwana, yani mimi mwili wangu ni sadaka ya Bwana, nikimaanisha kwamba sihitaji kuolewa. Natafuta kama kuna heshima, kama kuna adabu, kama kuna badiliko ambalo binti au mwanamke mcha Mungu atakiwa kuwa nalo, basi mtu akiniona mimi ajue inawezekana. Yaani akiniona mimi apate la kujifunza. Na nikisoma ile Ibrania 13 13 11 au 11 13 kama sikosei hapo, utakuta kwamba kuna watu wa Mungu ambao walikufa, wengine waliuawa, walichinjwa kabla hawajazifikia zile ahadi au kabla hawajafikia ile picha ambayo walikuwa wanaitazamia sana kuifikia katika Bwana. Lakini hawakunungunika, walitabasamu, walifurahi, walicheka na zile ahadi wakazishangilia kwa mbali.
Huku wakiwa wanasema kwamba sisi tulikuwa wasafiri na wapitaji juu ya nchi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana na ninaona fahari kusema mimi ni wa Bwana, wakati huo mwili wangu ikiwa nimeutunza katika Bwana. Ukisema na wasimanga ambao pengine wamechezewa chezewa, utajua wewe mimi sijafika huko. Nimesema hivi, namshukuru Mungu na ninaona vyema sana mwili wangu kuweka uwe sadaka ya Bwana ikiwa haujachezewa, yani nikiwa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na ninasema hivyo nikiwa na ujasiri wa kusimama nalo hilo neno popote, kwamba sio kusimama popote na kusema kwamba ni nani anaweza kunishuhudia kwamba nimewahi kula cha kwake. Huyo kijana sajitokeze bwana, ambaye anasema ah, Mungu huyu kwanza amewahi kula hela yangu akanitapeli, tulikubaliana tukutane mahali fulani, alikula hela yangu baadaye akanitoroka, si nini. Ajitokeze sasa huyo kijana akiwepo, na akiwepo anayesema muongo, mimi nimeshampitia, yani mwili wake mimi ndo nimeuchezea kama nini, yani yule mimi namjua tu sana, mwili wake naujua. Ase, mimi namshukuru Mungu sana. Basi kwa sababu hiyo ninaona fahari kusema sifa wa Yesu kama lilivyo jina hilo ni mali ya Bwana. Vijana wajue, watu wa Mungu wote wajue, vijana ambao wanafikiria angekuwa mke wangu wajue hilo. Wakina mama ambao wanaona sifa yaolewa na mtoto wao wajue. Kina dada ambao wanakuwa wanawaza kwamba jamani kuna kakangu kule, yani yule kaka, yani basi na wenyewe wajue. Sasa niendelee na kazi yangu hapa, ila nimalizie kwa kuambia kwamba kuishi mwenyewe inawezekana, kuishi bila buzi inawezekana. Na video hii sijaichukua kwa sababu yani sijafanya kazi hivi ili ni shoot video ya kurusha mtandaoni. Ni kawaida yangu mimi kupatikana kwenye kazi yoyote, isipokuwa naamua kufanya hivyo ili kuwahamasisha watu wengine wajue kwamba maisha yanawezekana popote tu. Nafanya hivyo kwa makusudi kwamba niwaonyeshe wanawake, niwaonyeshe vijana, niwaonyeshe mabinti kwamba kazi ni popote. Na Waswahili wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Kama una mtaji, nguvu si unazo. Unaanzia tu popote, sio mpaka kupewe milioni ngapi ndo. Sasa namshukuru Mungu sana kwa sababu ya ufahamu huo na kwa alivyobadilisha ufahamu wangu, mawazo yangu, kutenda, kufikiri, kuwaza. Namshukuru Mungu sana. Basi akiwepo mtu ambaye ana chochote, kuna chochote amejifunza, Mungu ambariki. Na kama hakuna ulichojifunza, basi nadhani waachie wanaopata waliojifunza kitu. Natakia wakati mwema. Nimalizie kwa kusema tena na tena kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, wala kuwa na njia mbadala. Yani hauna mahusiano ya kimapenzi na hauna njia mbadala. Nikisema njia mbadala namaanisha kujizini, namaanisha punyeto. Sasa inawezekana kuishi bila vyote hivyo na mwili wako ukawa umetulia. Ukiuliza kama nani, nitakujibu kama mimi ambavyo nimeweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na bila njia mbadala na mwili wangu ukiwa umetulia. Basi neema ya Kristo Yesu iwe na wewe na ikuwezeshe kuweza. Mungu akupe kuweza baada ya kusikia maneno haya, ikiwa tu utataka kufanya hivyo. Wacha mimi niendelee na kazi yangu hapa. Usikate, iache endelee. Nang'olea magugu kwenye maharage. Na kwa ambao wanajua hii ni mboga. Haya majani ya maharage ni mboga. Lakini pia maharage yenyewe ya kisawi ni mboga. Ila nasema hivyo kwa sababu najua kuna wengine hawatumii majani ya maharage kama mboga. Lakini huku Mbeya ni mboga nzuri sana tu. Wanaita nguniani. Inapikwa tu vizuri, ni mboga ambayo hata ukienda sokoni Unauziwa fungu 500, fungu 500 ambalo unaweza katosha familia au pengine lisitoshe kutokana na muuzaji mwenyewe amekuuziaje. Lakini sasa kuna dhambi gani ukichuma matembele hapo, ukachuma nguniani hapa? Ah, inatosha bwana. Kama hujaelewa basi itakuwa ni sikio la mbuzi ambalo alisikii kwa hali ya kawaida, nasikia likiwa kwenye chungu. Kati ya chache.